بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Katika mwendelezo wa hukumu ya kuwatusi masahaba, almas'ala fiha khilafun mashhur ولعل الراجح ما تقدم. وأما القائلون بعدم كفر من هذه حاله، wale ambao wenye kusema kutokuwa kafiri yule ambaye hii ndo hali yake ya kuwakufurisha masahaba au mmoja katika sahaba, faqad ajma'u ala annahu fasiq, hawa wenye kusema hivyo wamekubaliana kwamba mtu huyu ni muovu, lirtikabihi kabira min kaba'iri dhunub, kwa kule kuchuma kwake dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Yastahiqu at-ta'zir wat-ta'dib, anastahiki mtu huyu kupewa adhabu na kuadabishwa, kufanywa azri, ta'ziri, yani kufanywa jambo la kuwekwa sawa na kutoa adabu, ala hasbi manzilati sahabi, kwa mujibu wa daraja ya sahaba, wa nauiyati sabbi, na namna yale matusi. Wa ilaika bayanu dhalika, na huu kwa kweli ubainifu wa hilo. Qala al-Haythami: ajma'a al-qailuna bi'adami takfiri man sabba as-sahaba ala annahum fusaqun, wamekubaliana wote wenye kusema kwamba hawi kafiri mwenye kuwatusi masahaba, wamekubaliana kwamba mtu huyo atakuwa wote kwamba hao ni waovu, ambao wenye kusema sio makafiri basi wanawapa daraja ya pili kwamba hao ni waovu. Waqala Ibn Taymiyyah: qala Ibrahim an-Nakhai: kana yuqalu shatmu Abi Bakr wa Umar min al-kaba'ir, ilikuwa panasemwa kumtusi Abu Bakr na Umar ni katika madhambi makubwa. Wakadhalika qala Abu Ishaqa السبيعي: شتم أبي بكر وعمر من الكبائر التي قال الله تعالى فيها، kumtusi Abu Bakar na Umar ni katika madhambi makubwa ambayo Allah amesema katika madhambi hayo, intajitanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa yale ambayo mlokatazwa. Wa idha kana shatmuhum bihadhihi almathaba fa aqallu ma fihi at-ta'zir, itakapokuwa kuwatusi wao kupo katika hatua hii, daraja hii, uchache wa kile kinachopatikana ndani yake ni mtu kupewa adhabu, li'annahu mashru'un fi kulli ma'siyatin laysa fiha haddun wala kafara, kwa sababu ta'zir, mtu kupewa adabu, kuazirishwa, linapatikana jambo hili katika kila maasi ambayo ndani yake hakuna kafara wala hakuna adhabu maalum. Wa hadha mimma la na'lamu fihi khilafan baina ahli al-lugha, baina ahli al-fiqh wal-ilm min ashabi rasulillah. Na haya ni katika mambo ambayo sitambui tofauti yoyote iliyopo baina ya watu wenye fiqh na ilmu katika masahaba wa mtume na wale ambao waliwafuata kwa wema na baki ya ahli sunna wal jamaa, fa innahum mujmi'un ala anna alwajib athana alayhim, kwa sababu wote wamekubaliana kwamba jambo la wajib ni kuwasifia masahaba, walistighfar lahum, na kuwatakia msamaha, watarahum alayhim, na kuwarehemu, wa uqubatu man asaa fihim alqawl, na wote wakawafikiana adhabu kwa yule ambaye atakayetoa neno baya kwa wao masahaba. Qala alqadhi Iyad: wasabbu ahadihim min almaasi alkabair, na kumtusi yoyote katika wao ni katika madhambi makubwa. Wa madhhabuna madhhabu aljumhur annahu yu'azzaru wala yuqtal, na madhhabi yetu madhhabi aljumhur kwamba mtu huyu anaaziriwa wala hato adhibiwa na wala hatauliwa. Kadhalika amesema Abdul Malik ibn Hubayb: man ghala min ash-shi'a ila ba'd Uthman wal bara'at minhu udiba adaban shadida, yule ambaye atakayefanya ghuluwi katika mashia hawa, ila bughdhi Uthman, akafanya ghuluwi kuchupa mpaka katika kumchukia Uthman na kujiweka naye mbali, udiba adaban shadidan, ataadabishwa adabu iliyokuwa kali. Wa inzada ila bughdhi Abi Bakr wa Umar fal'uqubatu alayhi ashad, na ikiwa atazidi katika kumchukia Abu Bakr na Umar, adhabu juu yake itakuwa ni kali zaidi. Wa yukarraru darbuhu wa yutalu sajnuhu hatta yamut, na patakaririwa kupigwa kwake na patarefushwa kifungo chake mpaka atapofariki.
Fala yaktasir fi sabbi Abi Bakr radiyallahu anhu ala aljild alladhi yaktasir alayhi fi jildi ghairihi. Kwa hiyo hato tosheka yule anayepiga, au fala yuktasar, hapatotosheka kwa yule ambaye yani hatofupizika, hapatopunguzwa katika kule kumtusi Abu Bakar radhiallahu anhu kwa kupiga mijeledi tu, kwa yule ambaye atakayekuwa amejitosheleza katika kumpiga mijeledi mwingine. Yani atakayemtusi Abu Bakar si sawa na atakayemtusi Umar, si sawa na atakayemtusi aliyekuja baada yake. Lianna dhalika aljild mujarrad limujarrad haqq as-suhba, lianna dhalika aljild, kwa sababu huko kupiga huko mwanzo ni kwa sababu tu ya haki ya usahaba. Fa idha ndafa ila as-suhbati ghayriha mimma yaqtadi al-ihtiram, itapoongezeka katika usahiba mwinginewe, katika usahiba na jambo jingine katika mambo ambayo yenye kuhitaji heshima, binusrati din, kwamba sahaba huyu alifanya mengi ya kuyanusuru dini, wa jamaati almuslimina, au kundi la Waislam, wama hasala ala yadihi min alfutuh wa khilafati an-nabi, na yale ambayo yamepatikana katika mkono wake katika kugombolewa miji mbalimbali na kuwa yeye ni khalifa wa mtume wa ghairi dhalika. Kana kullu dhalika kana kullu wahidin min hadhihi al-umur yaqtadi mazida haqqi mujib li ziyadati al-uquba inda al-ijtira'i alayhi. Basi linakuwa kila moja katika haya mambo linapelekea kuzidisha haki ya kuwajibishwa katika kule kupigwa na kupata adabu mtu ambaye atakayemtusi huyo kwa ile ziada, kwa kule kuzidishiwa adhabu juu yake, kwa kule kuwa na ujasiri kwa mtu huyo kufanyaje kumtusi sahaba. Wa uqubatu at-ta'zir al-mushar ilayhi la khiyara lil-imam fiha bal yajibu alayhi fi'l dhalika. Na adhabu ya ta'ziri ambayo imeashiriwa hakuna khiari kwa mtawala kwamba afanye au asifanye, bali inawajibika kulifanya jambo hilo moja kwa moja, itawajibika kulifanya jambo hilo moja kwa moja. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, la yajuzu li ahadin an yadhkura shay'an min masawiihim. Anasema Imam Ahmad, haifai kwa mtu yoyote kutaja chochote katika mabaya yao masahaba, wala yat'anu ala ahadin minhum bi'aibin wala binaqsin, wala kumtusi yoyote katika wao kwa kumpa aibu wala kumdogesha. Faman fa'ala dhalika faqad wajaba ala sultani ta'dibuhu uqubatuhu, atakayefanya hilo imewajibika kwa mtawala kumwadabisha na kumpa adhabu. Laysa lahu an ya'fu anhu, hana fursa ya kumsamehe, bali yuaqibuhu, bali atamwadhibu, wayastatibuhu, na atamtaka atubie. Fa in taba qabla dhalika, akitubia kabla ya hapo atamsamehe. Wa in thabata ada alayhi biluquba, akiendelea atabaki juu yake kwa ile adhabu. Wa khalladahu alhabsa hatta yamutu au yuraji'a au yuraji'a, na atambakisha yeye humo katika kumfunga mpaka afe au aache kauli hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya si masala mepesi kama wanavyochukulia baadhi ya watu kwamba hawa mashia tuwaache, tuna misimamo yao na sisi tuna misimamo yetu, iwe mambo katika sura hiyo watu wanavumiliana na kuwa pamoja. La, hawa watu wanawatusi masahaba. Kama kuna dola ya Kiislamu itakana wapigwe au atiwe adhabu, na ikiwa watafanya zaidi wauliwe kabisa, wasiachwe katika hali ambayo wako nayo, kwa sababu lengo lao ni kuitusi dini ya Uislamu, kwa kuwa wao kwa mbali na dini hii alikuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nas'alullah as-salamata wal afia.